Marioo ni mkwe wako, leo anazindua albamu yake, unazungumziaje?
Mimi nampongeza sana kwa sababu ni mtu ambaye anajituma, anafanya vitu vizuri, kwa hiyo yaani nampongeza.
Kitu gani umemshauri kuhusu hii album?
Kuhusu?
Kitu gani ulishauri kwenye hii album?
Mimi namshauri vitu vingi sana kwa sababu ngoma zake akishaenda studio akirekodi, lazima hata kama nimesafiri atanitumia. Mama, hebu sikiliza hiyo, unaionaje, nataka kuiachia. Kwa hiyo naambia haya ngoma kali, yani hivyo.
Na kwenye hii album wimbo gani ni favorite kwako?
Karibia zote, lakini aloimba na Aslay mimi naipenda sana.
Mbona sijaona ukiingia nao au ukiingia na mtoto wako?
Jamani. Wao wanaingia wenyewe na mimi nimeingia mwenyewe.
Kwenye pati ya kumlea mjukuu wako Amara vipi? Unaona iko poa? Kwenye pati ya kumlea mjukuu wako Amara ukiachiwa nini kuwa bibi hiyo?
Yaani fresh tu. Yaani mimi na Amara tena hivi tunafanana, tunakopi vibaya mno.
Una enjoy kabisa Haibani ratiba yako ya mazoezi, si ndio?
Sana. Hapana, hapana.
Na kuna tetesi kwamba umepokea posa, ni kweli?
No comment.
No comment. Ila unatamani aingie kwenye ndoa binti yako?
Ni jambo la heri kwa sababu kama watu wameshazaa wamepata mtoto, why not wakioana?
Dini haikukatazi? Dini ya Marioo ni Muislamu, wewe najua ni Mkristo mzuri, unaenda kanisani.
Unajua mtoto anajua akishafikisha miaka 18 ana uwezo wa kudecide anataka kuwa labda anataka kuwa na mzazi gani, anataka kuwa na dini gani. Kwa hiyo Paula ana haki. Kama anataka kuwa Mkristo watafunga bomani. Kama atabadilisha mfuate Marioo basi atakuwa Muislamu.
Enjoy sana. Juzi nilipenda ulimnunulia viatu bana Paula. Nani Marioo?
Yeah.
Eh?
Yeah,
Ulispend kama kiasi gani?
Siwezi kusema, lakini mara nyingi sana anafanya hivyo.
Ukiachana na yeye mjukuu wako pia unafanyaga hivyo kumnunulia nunulia zawadi?
Yaani yanaweza akaja hata mabegi 6, yani yote ni Amara.
Bongo Trendy TV.